Jina la Bwana lipewe sifa. This is Prophet Jeremiah Mwaisaka. Kuna wakati hapo nyuma katika huduma yangu nilikuwa nikijiuliza maswali mengi, na haya maswali nilikuwa najiuliza ni inakuwa vipi nimeombea mpendwa amempokea Yesu akiwa hata yualia kabisa. Mwingine namsikia anasema, Yesu sitakuacha, nitakutumikia milele yangu yote. Yesu nitakupea ujana wangu, nitakupea maisha yangu. And then the following day unasikia kuvunjika moyo because Ibilisi anakuja anamtandika zaidi ya hata vile alivyokuwa akimpokea Yesu. So until I came to reach this verse, kitabu cha Mathayo 15 pale 8, Biblia inasema watu hawa huniheshimu kwa midomo, ila mioyo yao iko mbali nami. Watu hawa huniheshimu kwa midomo, ila mioyo yao iko mbali nami. Jina la Bwana likapewe sifa. Naomba mtu wa Mungu nielewe na unipate. Lengo langu kubwa sio kusema kwamba I am perfect, ama sio kusema kwamba nina nguvu ya kuutunza uokovu hata nisianguke. I've fallen several times. And by the way, I mean, what is sin? Sin, it is simply missing a mark. Once you miss a certain mark that God wanted you to achieve or to attain, it has become a sin. So this verse inatuonyesha kwamba it is not about saying it with your mouth only, but it is about your heart getting convicted first. Then when you speak it from your mouth, it is your heart that is speaking. Out of thy belly shall flow rivers of living waters. Kitabu cha Yohana 7:38 Biblia inasema kutoka katika matumbo yenu patatoka chemichemi ya mito ya maji yaliyo hai. So unapopata kwamba ninamkiri Kristo, I must feel it from my spirit in within. Ninapomtangaza Yesu, hata kama niko na madhaifu namna gani, lazima nijue kwamba aliyeniita ataniita hata wakati siwezi mimi mwenyewe kujiita. Lazaro yupo kwenye kaburi, amefungwa sanda, pamewekwa jiwe, lakini Lazaro anaitwa na anaitika na anatoka. I'm talking to somebody this very moment. You must understand that wewe kuokoka, Kristo alilipa hiyo gharama. So you don't have to make some promises, yet you know very well that you're gonna miss the mark. The best thing to do, just tell Jesus, Father, you know that I'm a human being and you know that I'm not upright, but I need your spirit, your spirit of righteousness, your Holy Spirit to help me in this journey. Na katika kufanya hivyo utamwona Mungu sana wewe mtu wa Mungu. Kwa hivyo siku yoyote unapotaka kumpokea Kristo, usimpokee kwa sababu umesisimka. No, usimpokee kwa sababu ya presence of the man of God. Yani you are jovial in a way that you can say anything, you can make any vow. No, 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 no. First of all, allow his word to penetrate into your heart, and then from there, tell him to have his way in your life, and then all shall be well. Si ubarikiwe sana. This is Prophet Jeremiah Mwaisaka, and more grace to you.